Live on live kutoka Arusha. Mimi ni Enokana, hii ni Pazia TV na leo tuko na mwimbaji wa nyimbo za Injili anaitwa Martha Uwhello. Dada Martha, Bwana Yesu asifiwe.
Amina, Bwana Yesu asifiwe.
Amina sana. Hongera kwanza kwa ibada.
Amen, namshukuru Mungu, asante.
Amen. Dada Martha, mwaka wa 2021 umekuwa mwaka gani kwako?
Mwaka wa 2021 kwa kweli ni kama official nimeanza kufanya huduma. Kwa wengi ambao wananifahamu, nilifanya kwa miaka fulani mpaka hapo 12 na 8 na 9 nikawa nimestop kidogo, and then hii 2021 nimefanya kuanzia official kuanzia tarehe 5 mwezi wa 9 nimekuwa hivyo nikiwa booked kwenye kufanya huduma, kumtumikia Mungu kwa sehemu tofauti tofauti. Ni mwaka ambao nimefanya huduma zinazoonekana nikisimama official kama minister. So kama mpaka leo hivi imekuwa ni continuous kuanzia tarehe 5 mwezi wa 9 non stop. Kwa hiyo umekuwa ni mwaka mzuri kwangu na bado utaendelea mpaka tarehe 19 Disemba, lakini namshukuru Mungu sana kwamba ni mwaka ambao nimesimama official as a minister kama Martha Uwhello.
Amen. Na labda kwenye mwaka huu wa 2021 sasa tuko mwezi wa 10 tunakaribia kumaliza mwaka huu. Ni changamoto gani ambazo katikati ulikutana nazo wewe kama Martha ambazo wakati mwingine ukizikumbuka unasema ai, changamoto bwana, sitakaa nisahau?
Okay, changamoto lazima ziwepo. So nimekuwa na challenges nyingi. Nimekuwa na face a lot of obstacles. Lakini kikubwa nimekuwa sina team. Yaani nikimaanisha kwamba sina backups, sina musicians, so nasimama mimi kama Martha. Hiyo imekuwa ni challenge yangu kubwa sana. Yaani naweza kusema nimekuwa nikimtumikia Mungu kinyonge kwa sababu tofauti na kwamba Mungu ametupa nipa tu neema na kibali, yani tuseme labda mafuta ya kufanya ibada na kuwasogeza watu karibu na Mungu, lakini sijakuwa ile nikiwa focused sana na mazoezi na team, lakini Bwana amenipa ambao nilianza kusimama naye officially tarehe 26 mwezi wa 9 BMC pale. Kwa hiyo mimi namshukuru Mungu kwamba this time I stand official Martha Uwhello nikiwa na team, sio kikundi, sio Martha na kikundi. We are talking of Martha Uwhello official. Kwa hiyo Mungu amenipa musicians, amenipa backups, kwa hiyo ninasimama nikiwa hivyo. Hizo zimekuwa ni moja ya challenges ambazo zimekuwa kubwa kwangu, lakini Bwana amenifanyia nafasi bila kutumia nguvu nyingi.
Amina. Na labda kwa kitu kingine kwa mtazamaji wa Pazia TV anayekutazama wakati huu. Mwezi huu imebaki miezi miwili sasa tumalize mwaka.
Yes.
Je, Watanzania au na wapenzi wa muziki wako wanategemea nini kutoka kwako?
Okay, the good thing that I have to share with you, nilikuwa nimetamani kufanya ibada. Ilikuwa ianze kama mwezi wa 9. Baadaye nikawa sasa niko booked, siwezi kujigawa. Nikasema nitaenda mwezi wa 11. Ndo kama hivyo leo tunamaliza mwezi wa 10 niko hapa. Kwa hiyo siwezi kujigawa na timu nifanye ya kwangu na nini. Lakini the good thing 2022, naomba mtu wa Mungu jiandae. Kwa ambao mnamfahamu Martha, ambao mnafahamu namna ambao Bwana ananitumia, jiandae. 2022 ni mwaka ambao nimetamani kumpa Mungu kile kitu kinachostahili. So tunafanya kwa uzuri, kwa utakatifu, lakini tunafanya kwa ubora. Kwa hiyo jiandae kupata kile kitu ambacho ni bora, yani tujiandae package, yani ni full package. Nafikiri kwa wengi ambao mnanifahamu mnaelewa tukianza na John Pazia. Ya, kwa hiyo namshukuru Mungu kwamba 2022 kama sio February mpaka April haitaenda sana. Ni heri nifanye mara mbili kwa mwaka, lakini sintaacha kufanya. Yaani lazima tunapoanza mwaka ni lazima nifanye kitu, yani lazima nifanye kama minister. Amen.
Asante. Na labda kwa kumaliza tu, waimbaji wa nyimbo za Injili ni wengi sana hapa Tanzania.
Yes.
Ni nini ambacho wanakifanya wakati mwingine wewe kinakuwa kama changamoto kwako? Kuna tabia ambayo unasema, ai, tabia kwa hawa waimbaji bwana mimi huwa sipendi. Tabia gani hiyo ambayo wewe huwa haipendi kwa waimbaji?
Mi naomba nizungumze na watumishi wa Mungu kama waimbaji. Waimbaji tuko wengi sana na watu wanafanya vizuri sana. Vocals nzuri ziko nyingi sana kuanzia duniani mpaka huko. Kinachotutofautisha, Biblia inasema ni heri jina jema kuliko fedha na mali. Mimi leo naomba nizungumze na nyie wote, mwanaume mwanamke, maintain jina jema. Jina jema linakutofautisha, jina jema linakupa kibali, jina jema linakupa milango inafunguka. Mungu akusaidie sana. Kuna tabia nyingi ambazo tunazifanya, tunakaribishwa, Tunatamani kujulikana sana, kwa hiyo tuende pale tufanye, tukimaliza tunatoka nje, unamkuta huyu anaongea. Lakini Mungu anatamani tumpe zaidi ya wimbo, anatamani tumpe zaidi ya sifa, anatamani tumpe ibada. Na ibada ni maisha halisi ya mtu unaoyaishi nje ya microphone, nje ya music. Kwa mimi nakuombea kwa Mungu, mwimbaji wa nyimbo za Injili. Mimi sijakamilika, hujakamilika, lakini neema ya Mungu itupe. Walikuwepo wapo wengi sana ambao wanafanya vizuri, imebaki historia. Lakini kilichonifanya mimi Martha wa 2015 16 nimebaki kwa nguvu ile ile tunaongea 2021 na kuendelea. Mungu amenipa neema ya kumaintain hicho kitu. Kwa hiyo ninakuombea kwa Mungu, Bwana akusaidie na wewe pia usimame. Neema ya Mungu ipo nyingi ya kutosha sana, wokovu wa Mungu upo wa kutosha sana. Tujitahidi, omba, soma neno, fanya mazoezi, jitenge. Yaani jitenge, mazungumzo mabaya yanaharibu tabia njema. Kwa hiyo jitenge, ni kwa ajili yako na ni kwa ajili ya roho za watu ambao unawahudumia. Bwana akubariki sana na wapenda.
Amen.
Amen.
Yule mwimbaji ambaye anaanza huduma, wewe umetuambia 2018 mpaka rasmi umesimama mwaka huu 2000 mwezi wa 9. Yule mwimbaji ambaye anaanza huduma naye hana backup, hana nini, anataka kukata tamaa, unamshauri nini sasa hivi?
Usikate tamaa. Bwana amekuita hapo hapo ulipo. Yaani ni kwamba hivi, wewe mpe Mungu kile kinachostahili. Kinachotakiwa ni ibada. Whether you have backups, whether you are standing alone, whether what. Kwa watu ambao wananifahamu mimi kwa karibu, ninachokiongea wanakuwa wanakijua. Kwa hiyo sometimes unasimama, sometimes ndio hivyo unakutana na watu tu wanakuambia dada tufanye hivi, au unakuwa na watu ambao ni wa kuungaunga. Sio rahisi, yani haianzi straight. Kwa hiyo hata hao Mungu alionipa, mimi nasema Mungu amenipa kwa sababu sikutumia nguvu ya kumwambia mtu yoyote kwamba naomba mfanye, lakini watu waliosema kwamba dada, ni wakati wa sisi kusimama na wewe, na wanasimama na matunda yanaonekana. Kwa hiyo Bwana akutumie kwa ile namna, usisimame, don't stop. Obstacles zitakuwepo nyingi, lakini hebu pata nguvu ya kuendelea mbele, jitie nguvu katika Bwana, endelea mbele na Bwana atajitukuza kupitia wewe. Amen.
Watanzania na mashabiki wa nyimbo zako wanakupataje wewe mitandaoni huko, kazi zako wakitaka kuziona?
Okay, mimi napatikana Facebook kama Martha Uwhello, Uwhello, UHWELLO, Martha Uwhello. Instagram ninatumia official Minister Martha Uwhello. So ninapatikana hapo, ninapatikana pia kwa WhatsApp kwa wale wenye namba zangu, pia na wewe nitakupa private, lakini nipo napatikana, sina conditions zozote. Mahali ambapo watu wanafanya ibada inayomstahili Bwana, mimi naenda kumpa Mungu ibada. Kwa hiyo nashukuru sana. You can just call me, you can just invite me, tuje tumpe Mungu ibada na Mungu awabariki sana.
Amen. Dada Martha, Mungu akubariki sana.
Amen. Amen. Thank you so much.
Amen. Kutoka Arusha anaitwa Enokan na hii ni Pazia TV.
Amen.